Kutishana tishana. Yaani umenifuata mpaka huku.
Ah, bibi, kwani mimi unijui au?
Aya, sema kilichokuleta. Si unajua sana mazingira sio rafiki.
Ni kweli mazingira sio rafiki, ila kwa kawaida mtu mwenye macho ya nyama hawezi akaniona mimi, ila labda ataweza kuniona mimi mwenye macho yenye uwezo.
Bwana, hebu sema niambie basi kilichokuleta chapu.
Okay, sawa, nitasema. Nimekuja kukupa taarifa ya kwamba ndoa yako imebakisha siku moja tu kwenda kuvunjika, maana ile dawa ishaisha nguvu tayari.
Mganga, tunafanyaje kwenye hili?
Nadhani kilingeni kwangu unapajua. Ngoja, maana kuna mtu analeta upumbavu, ngoja nikamuonyeshe.
Ndio dili za kazi sasa. Ah, mke wangu. Vipi tena, mbona unarudi huko haraka haraka, unatembea kama nyoka, sura nao umeikunja kama utakuitia mfukoni, kuna shida gani tena? Eh? Nja. Wanawake wengine bwana. Sijui nani kamkera huko, hasira zake anakuja kunimalizia mimi tena. Mimi bwana hata niondoke zangu tu hapa sasa hivi hapa na hapa shakuwa hapa kaliki tena hivi.
Hivi wewe unajitambua kweli wewe? Yaani umekaa hapo unataka kutoka, humu ndani maji hamna. Akuchotea nani hayo maji?
Sasa mke wangu, hizo kazi nyingine si za wanawake hizo. Sasa nataka mimi tena nichukue mindo mindo tena niende huko kisimani kuja kuchota maji kweli? Kweli kweli jambo hilo linakuja kweli hilo?
Alokwambia hii kazi ya kike, kazi ya kiume nani?
Mimi niko najitahidi tu ni nini kujitetea hapo.
Aliyekwambia mimi nataka maelezo nani? Nimekwambia hivi nataka maji. Sasa jikalishe hapo, subiri.
Sasa mimi nataka nitoke sasa hivi. Nije kwenye maji maji yake sasa hivi.
Wewe nataka maji. Tena haraka, wahi hapo. Fanya haraka, umenielewa?
Hapa uonevu.
Nimekwambia nataka kutoka, kanichotea hayo maji mimi.
Siendi popote. Hapa. Siendi popote, siendi kuchota maji, sifanyi lolote na mimi leo nagoma kila siku naonewa newa mimi.
Mimi jana umekea sijui ipoje.
Sasa mganga kaenda wapi? Tenge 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 tenge.
Hebu acha shobo. Nimekutuma uimbe. Una shobo tukija kwa waganga kuimba nyimbo zao, si ndio?
Nisamehe mimi.
Na kwa tafuta tafuta nini? Eleza shida yako iliyokuleta.
Mimi shida yangu hela, yani chekecha chekecha nipate hela, maana huko mtaani watu wote wananidharau mimi. Kwa hiyo ingewezekana nichekeche nichekeche mimi nipate pesa, watoto 2000 ikiwezekana wote wawe wangu. Naomba unisaidie mganga.
Sawa kijana, nimekusikia. Je, unafanya kazi gani kuongezeka katika mshahara wako?
Mimi sijaajiriwa.
Unajishughulisha na biashara gani ili niweze kuongeza kipato chako?
Mimi hata biashara sina. Mimi nipo tu kama gendaika. Kula kulala, mazoezi kwenda chooni.
Basi sawa kijana, ngoja nikakufuatie dawa yako inayokufaa wewe ya kupata hela. Sawa kijana.
Mambo si ndo hayo sasa. Yaani huko mtaani nikipita mabovu, mabovu, mabovu. Watanikoma watoto 2000 yani. Sasa mganga kaenda wapi? Mbona kanikimbia sasa? We mganga! Mganga! Kaondoka ghafla tu. Dawa hajanipa. Mganga umeenda wapi sasa?
Kijana, nimerudi na dawa yako. Dawa yako ni bakola.
Sasa mganga, mimi hapa nimefuata dawa. Wewe unaniambia dawa yangu bakora. Sasa masuala ya dawa na bakora yanaingilia vipi?
Yaani fimbo na kila kitu. Yaani fimbo ndo utajiri wenyewe, ni kupiga bakola. Kwenye hii fimbo lazima upate hela mtaani ukatambe kama Aslay na Zuchu.
Kama bakula ndo dawa, sawa, mimi nimekubaliana na wewe. Nichape tu mganga.
Haina shida. Lala chini. Kijana amekuja kutafuta nini?
Hela.
Eh?
Unatafuta hela.
Sawa kijana, toa mkono, toa mkono. Kijana, patikaje hela ngumu. Toa mkono, toa mkono kijana. Ai. Shenzi man. Shenzi man kijana. Hivi unafikiria zinapatikana kirahisi rahisi? Fanya kazi. Kazi ufanye kazi kula kula tu, ataka hela zipatikane kwa waganga. Oh, mganga anataka hela. Sasa ndo dawa yenu wote msopenda kufanya kazi.
Bwana wewe, afadhali nimekuona. Maana huu mguu ulikuwa wako japokuwa uko mguuni kwangu.
Shida nini tena?
Unajua shida? Shida ipo tena kubwa, tena sana.
Sikiliza wewe bwana. Unajua nimetoka huko nyuma nduki nduki, nilikuwa naelekea wapi unajua? Nilikuwa naelekea kisimani kumfuatia shemeji yako maji. Sasa hivi nilikuwa nakuomba kama huna jambo la maana la kuniambia, bora niache nikachote maji nimpelekee. Hizo story nyingine tutakuja kupiga jioni baadaye. Sijui umeelewa hapo?
Bwana, nina jambo na hili jambo inabidi nikwambie sasa hivi maana limenikaba, liko huku, liko hapa sasa hivi. Kwa bwana nisije nikafa bila kukwambia. Sisi tumeelewana?
Sasa sikia. Nakuazima dakika 5 tu za shemeji yako. Ongea jambo lako, ukimaliza hapo nimpelekee maji.
Hizo nyingi. Asante. Sasa bwana nisikilize nikwambie. Nimepita pita huko kwenye njia zangu huko, nimekutana na shemeji. Nikaona mbona kama shemeji? Mazingira niliyomkuta anaongea peke yake. Yaani unajua kuongea peke yake, anatetemeka kwa hofu bila kuelewa sababu ni nini. Nimetafuta huku na kule, mtu anizungumza naye sijamuona. Sijakaa vizuri kofi. Nageuka nyuma hivi, hakuna mtu. Mimi nikaunga huyo. Sasa ninachokihisi kama shemeji hawi kichaa, basi anakuwa mwanga. Kama sio mwanga, basi atakuwa mchawi. Kuna watu anazungumza nao sisi hatuwajui, ila yeye anawaona katika hali ambayo sio ya kawaida. Kuwa makini na hilo ndugu yangu, utauponza.
Hivyo una akili kweli wewe? Zinachaji humo?
Akili yangu ipo nyingi, na ndio maana nywele sijanyoa.
Na uliongea kweli, umejisikiliza vizuri, umejisikia kwamba umeongea kitu gani?
Niko makini.
Yaani sasa hivi mmeona shemeji yenu kapendeza, sasa mnaanza kuleta chokochoko. Mnaanza kuleta maneno maneno, mnamendea. Yaani sasa hivi kanawili mnamtaka au vipi? Ndio maana mwachi kuzusha hivyo maneno maneno vyenu ili tuachane mumchukue. Hivi tangu lini mke wangu mimi akakaa peke yake anaongea barabarani peke yake bila sababu za msingi? Mwanangu mimi nilikuona mtu wa maana sana yani. Lakini leo nimekuvua nyota zote. Yani leo, yani katika siku ambayo umenivuruga, siku ya kwanza ni leo. Kwa sababu sijui maana yake, sijui maana yako nini kuzungumza maneno hayo. Shemeji yako mimi amekuja nyumbani kabisa safi kabisa, yule kuongea peke yake. Yeye ana akili siku hizi. Unaacha kuongea maneno yenye tija, maneno yenye faida, maneno ya kuja kutupa sisi maadili. Mwanaume mzima unaanza kuleta umbea. Kisa tu shemeji yako maskini na Mungu ushaanza kumtamani. Oa mwanangu we. Oya. Wewe jikatae bwana.
Hivi mimi kosa langu lilikuwa kumwambia mke wake kwamba nimemkuta kama mwanga mwanga barabarani huko, anza kuniambia tena mimi sijui namtaka mke wake. Kwa mke gani bwana, usinichanganye.
Ah, Maisha. Vipi tena? Mbona tembea barabarani peke yako afu unaongeongea tu? Kuna shida gani?
Wa mwanangu, nimevurugwa hapa mwanangu, unajua.
Umevurugwa nini tena?
Nilikuwa njiani huko mwanangu, napita pita nikakutana na mke wa Ngaka mwanangu. Katika kuangalia hivi naona anaongea peke yake kama kichaa, yaani anaongea peke yake, anaongea peke yake, mara anashtuka, mara anafanya hivi. Mwisho wa siku akapotea akakimbia. Sasa narudi sasa, niko zangu njiani tena, nakutana na Ngaka kisimani chini pale. Namuelekeza mazingira nikutana naye mke wake kwamba bwana, mke wako nimemkuta yuko katika hali ambayo sio ya kuongea peke yake, aidha ni kichaa, na kama sio kichaa basi kuna viumbe vya ajabu anaongea navyo Na sio vya kawaida, sisi binadamu hatuwezi kuviona. Mwanangu alichonijibu Ngaka. Oya, alichonijibu Ngaka. Kwanza alinijia juu, alinitukana, alinisema, mwisho wa siku akaja kuniambiaje sasa? Eti mimi namtaka mke wake mwanangu. Hivi anajielewa kweli yule?
Chuma kile kinakuja. Yaani hapo ndipo kumpendelea mke wangu mimi achelewe kunimisi. Basi mwenyewe kaka kanisubiria nyumbani kaona nachelewa huko kaamua kunifuata huku huku. Eh bwana. Ama kweli kupendwa raha. Mungu anipe nini mimi Ngaka wewe? Yaani msubiria. Baby, vipi tena? Mboni kama hivi? Sasa mimi kosa langu nini? Sababu ni kama ushakuwa unyanyasaji wa kijinsia sasa wa hapa huu.
Kosa langu nini? Wewe hujui kosa lako wewe? Nimekutuma maji tangu muda gani? Umekuja huku umejikalisha na mimi nimekwambia nina safari. Kwa hiyo nikae nikusubiri wewe, si ndio maana yake?
Hamna mke wangu. Unajua kipindi nakuja huku nimekutana na Maisha pale. Akaniambia Ngaka subiri kidogo kuna jambo lako nataka nikwambie. Ndo akaanza kaniweka pale, akaniweka pale, akaanza kuongea upumbavu wake, upumbavu wake. Mimi nikamwambia bwana niache na haraka, mke wangu ananisubiria huko. Ndo nimetoka hivyo, alikuwa hajamaliza hivyo. Ndo nimekuja tena mke wangu, nimekuja kuchota vimaji tena nikuletee nyumbani. Sasa shida iko wapi tena?
Oh. Kwa hiyo rafiki yako wa muhimu. Ila mimi unaniona jambo langu la kipuuzi, si ndio? Mimi kukuagiza hayo maji umeona kama vile nimekutuma uje kucheza, si ndio maana yake?
Sijasema hivyo bwana mke wangu.
Sasa nikwambie. Nenda kwa huyo rafiki yako. Mimi naondoka. Umeshanielewa? Naondoka na usinitafute popote.
Na sasa sikiliza, sasa unaendaje sasa kwa kosa gani sana ufanye uondoke? Kama umetuma maji hapa tayari nimeshakinga. Ne bahati nzuri umekuja hapa hivi. Tunapata kusindikizana. Tunachukua maji tunarudi nyumbani, shida iko wapi tena? Kuna jambo gani ufanye uondoke?
Muone sura yake. Beba hayo maji tuondoke.
Sasa maneno si ndio hayo hapo, tunaondoka.
Wewe jitwishe. Kwa hiyo nataka ubebe hivyo pale mbele upumzike ili uendelee kunichelewesha. Jitwishe hiyo ndoo, mimi nataka kuwahi. Ah, jitwishe hapa.
Sasa. Kuna shida kujitwisha. Lakini sasa hivi mpango nitaloa sasa hivi.
Bebaga bwana wewe. Ah, twende.
Yaani wewe hapo ndio ulipofeli. Unajua kabisa Ngaka tokea muoe yule mwanamke asikii wala ambiliki juu ya yule mwanamke. Yaani hata umwambie ukweli wa design gani, umwambie uongo wa design gani, yeye hakuelewi. Anamuona tu mke wake yuko sahihi. Sasa wewe ulipofeli ni kwenda kumchongea. Usingefanya hivyo kwa sababu sisi kashatutoa, ambazo sisi kama takataka. Hapo ndio ulipofeli ndugu yangu.
Mimi nina mashaka. Nina mashaka yule jamaa yule. Kama hajatiwa kwenye sufuria, basi katiwa kwenye chungu. Mimi naondoka zangu mwanangu.
Sahihi.
Ila mwambie jamaa.
Sahihi. Yule atakuwa mchawi yule mwanamke. Wanawake wengine bwana.
Mke wangu. Umetaka maji ya kuoga nimekuletea. Umeshaoga sasa hivi umeshapendeza. Lakini bado sijajua mpaka sasa umtoko ni wa wapi. Yaani safari zako mpaka niulize kweli jamani.
Hivyo una wazimu eh? Una wadudu kichwani mwe kwamba kila ninapotoka humu ndani nikuage. Naenda sehemu fulani nikuage. Sijui naenda hivi nikuage. Wewe unajiona nani? Wewe kuweza?
Punguza basi ukali wa maneno. Majirani wapo huko muda wote, masikio waru waru wanatusikiliza sisi. Hivyo unafikiri maongezi yetu akitusikia sisi inakuwaje? Eh? Punguza basi ukali wa maneno.
Aya, naenda kwa mwenzio alokuzidi. Umelizika?
Sasa mke wangu majibu gani ya kunijibu hayo? Yaani mimi hamna neno nitaloongea kwako wewe likanoga. Hamna neno zuri mimi kwako ambalo naliongea, si ndivyo? Sasa unajibu majibu kama hayo hapo. Hivyo nafikiri inakuwaje? Mimi mwenyewe pia na moyo wa nyama, naumia.
Au mpaka siku nataka mimi nikae hapa nilie nitoke machozi ndio utajua kwamba jinsi gani majibu yako mimi yanakuwa yananiumiza? Mimi hivyo.
We tena koma, usiletee uchulo ndani ya nyumba yangu. Yaani kama unataka kulia, nenda kakae huko kwa wapumbavu wenzio. Lia, ukijiona hapa nimetosha, ndo urudi hapa. Hapa machozi mwiko ndani kwangu, umenisikia eh? Babu, mimi ndo naondoka. Usinipangie kwa chochote, usinipangie kwa lolote. Umeshanielewa? Na nakwambia mimi sio mkeo nani? Mimi nitabaki kuwa mkeo, lakini safari zangu kuziingilia ukome.
Sasa mambo gani sasa haya? Sasa hivi mtu umeoa au umeolewa? Yaani hamna jambo zuri mimi nalolifanya katika nyumba. Hamna jambo zuri mimi nalolifanya katika nyumba. Shida sijui inakuwa nini? Ah. Poa tu bwana.
Udugu! Udugu!
Karibu. Afadhali ulipokuja. Maana nilikuwa na wazo kuja kwako. Maana si unajua mlango hapo ni barabara. Ehe. Niambie shoga yangu.
Shoga, nimekuja hapa kwa sababu nataka unisindikize. Sasa unavyoniambia mume wako anapokubana bana, unajua sikuelewi. Yaani wewe damu yako imelala. Sababu yaani mwanaume anakusumbuaje? Yaani anakusumbuaje mwanaume wewe? Yaani mwanaume kiumbe dhaifu sana. Shoga wewe unamweka. Afu wewe unampiga kama daladala. Anazidi kukusumbua. Sasa sikia nikwambie. Unamwona yule kaka yule? Alikuwa mtata kama wako. Tena nadhani wako ingi ndani. Ila kitu nilichomfanya. Mpaka sasa hivi kaka. Shoga naongea chochote. Naenda popote. Yaani muda wote narudi nyumbani. Aniulizi afanye ndio kwanza mimi mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, ni mambo yangu yananiendea. Sasa shoga sikia nikwambie. Uko nako kwamba msindikize ndio kwa huyo mtu ambaye kanitengenezea yule kijana.
Umemtengeneza?
Ai, shoga.
Umemtengeneza tengenezaje?
Mama akamwambia shoga yangu damu yako imelala jamani. Imenikera.
Basi tusichelewe. Twende.
Lakini subiri.
Wewe kabisa.
Shoga utaweza.
Hamna shida. Mimi nanisumbua. Wewe twende tu.
Tenge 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 tenge. Tenge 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 tenge. Chula kimbele mbele ukuje. Hapana.
Karibuni, karibuni. Karibuni warembo 2000, karibuni. Karibuni mkae. Karibu bibi, karibuni mkae.
Mganga, kama ulivyosema kule, nadhani kilichotuleta hapa unakijua.
Najua ila naona umeletea zawadi. Ah, bibi naye mambo yako hayo. Mbona kataa binti mzuri kama wewe?
Shoga yangu, mambo yenyewe kama ndo haya. Kwa heri, tutaonana nyumbani.
Kwa nini unaogopa nini wewe?
Umeona ulivyo na mambo ya ajabu. Yaani mpaka umenifukuzia shoga yangu.
Achana naye bwana, kwani mtoto yule? Niambie.
Mganga, ndo kama vile tulivyokubaliana. Tunafanyaje? Yaani mimi nataka kufanya juu chini kile kiumbe kisizinduke. Yaani nataka niendelee kuwa huru kabisa na mambo yangu. Maana najua akizinduka patakuwa patoshi hapa.
Sawa, usijali. Maana najua mganga Jumbe kazi yangu. Naheshimu kazi yangu, ndio maana naye kwa mjini. Sawa?
Ndio maana nimetoka huko nimefunga safari mpaka hapa.
Haina shida. Mimi nitakufanyia kazi yako. Ila bibie, malipo yangu si unayajua lakini.
Nakumbuka, ila sio leo. Yaani leo nina haraka hatari.
Basi sawa. Mimi nitakupatia dawa. Ila ole wako usiponilipa malipo yangu, mimi nitakufuata huko kwa kuja kuharibia, sawa? Na unasemaje bibie? Ah, usifanye hivyo bwana. Mimi nakupa dawa, sawa? Umeona hii dawa hii?
Najua masharti yake ni yale yale. Kabla ya giza kuingia, sawa? Ukikosea na hapo shida kwako mwenyewe.
Sawa.
Haya, kitoto cha 2000 eh?
Wewe naye.
Naye nini naye kidogo tu. Usifanye hivyo. Haya, unaweza ukaenda. Kitoto cha 2000 iko. Hakijai kufanya makosa iko.
Chura kimbelembele ukuje? Hapana. Chura kimbelembele